Kiukweli kwenye maisha tunakutana na vitu vingi kweli kweli. Vipo vinavyotuumiza moyo, vipo vinavyotufariji, lakini vipo vinavyotufanya tujutie kuwepo kabisa duniani. Nimesema haya kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimekuletea siku ya leo. Hichi ni kisa ambacho kinamhusisha mwanadada mmoja ambaye amebahatika kupata watoto watatu. Lakini licha ya kuwa na watoto watatu kwenye maisha yake, ameona haina maana kabisa. Ni bora awaue watoto zake kwa kuwanywesha sumu na yeye anywe sumu ajue, yani afe yeye pamoja na watoto wake watatu. Kwa nini imefika kipindi mwanamke huyu ameamua kufanya maamuzi ya ajabu kiasi hichi kwenye maisha yake licha ya kubarikiwa watoto watatu wote wa kike? Basi ungana nami leo tuweze kukijua kiundani kisa hichi, tumtazame mwanadada huyu kwa nini anataka kuwaua watoto zake wote watatu na yeye ajiue, alafu wazikwe pamoja. Kisa chetu cha leo kinatukutanisha na mwanamke mmoja anaitwa Varida. Varida ni mwanamke ambaye amebarikiwa kupata watoto watatu kwenye maisha yake. Lakini pia mwanamke huyu anatusimulia kiundani kisa cha maisha yake na yote ambayo yanamsibu kwenye maisha yake. Anasema kwamba ukurasa wa maisha yake ulianza kubadilika pindi tu alipoolewa. Alipata bwana, walipendana sana, wakaamua kufunga ndoa. Kiukweli maisha ya Varida yalikuwa ni mazuri, pamoja yeye na mme wake yalikuwa ni maisha ya furaha kweli kweli. Na hapo ndipo alipobahatika kupata ujauzito wa kwanza kabisa. Ujauzito wa kwanza kwa pamoja walishirikiana kwa upendo ndani ya miezi 9 mpaka bibia alipokwenda kujifungua. Lakini kujifungua kwake hapa ndipo kulipoibua maswali na mshangao mkubwa, ni nini kimetokea? Varida anasema baada ya kujifungua alijifungua mtoto mwenye shida ya ngozi, alijifungua albino. Hichi ni kitu ambacho kilimshangaza sana na hakuwa tayari kupata mtoto wa design hii yeye pamoja na mume wake. Lakini watafanya nini sasa? Na hili ndilo limeshatokea, ila walijipa moyo na matumaini kutoka kwa maelezo ya madaktari kwamba kama kwenye familia yao hakuna mtu mwenye hali ya design hii, basi kadri ya siku zinavyozidi kwenda, labda ngozi ya mtoto huyu itabadilika na kurudi kuwa ngozi ya kawaida, si ngozi ya albino kama ambavyo mtoto huyu amezaliwa. Basi wakajipa moyo na matumaini, maisha ya kumlea mtoto wao wa kwanza ambaye ni wa kike yakaanza. Kadri ya siku zilivyozidi kwenda, miaka ikakatika, hawakuona mabadiliko yoyote, wakakubali sasa tuna mtoto albino. Lakini kumbuka kwamba mtaani imani za watu tofauti tofauti juu ya watu wenye ngozi ya albino, kumekuwa kuna imani nyingi za kishirikina, kuuawa, kuchukuliwa viungo vyao, kwenda kufanyiwa mambo mbalimbali ya ushirikina. Je, kwa mwanamke huyu itakuwaje kwa mtoto wake wa kwanza? Na hili ndilo jambo ambalo na yeye lilikuwa likimpa hofu sana. Wakakubaliana na mume wake labda watafute mtoto wa pili. Mungu si Asumani, bibi akabahatika kushika ujauzito wa pili, wakashirikiana tena kwa pamoja yeye na mume wake kwa upendo hadi miezi 9. Baada ya bibi huyu kwenda kujifungua, mambo yakawa vile vile. Akajifungua tena mtoto wa pili mwenye ngozi ya albino. Bado maswali yakawa ni mengi, ni kwa nini? Shida iko wapi? Mbona watoto tunaowapata wako kwa design hii, ikiwa kwenye koo zetu zote mbili hakuna mtu mwenye hali ya namna hii? Kiukweli dunia ina mambo. Furaha na amani ya mwanamke huyu ikaanza kupotea kwenye ndoa yake, mashaka yakaanza kumtawala. Yote hii kwa sababu tu ya watu wamekuwa wakiwanyoshea vidore na wakiwacheka, huku wakiwanenea maneno mabaya kwamba mwanamke huyu amepata watoto mashetani, hivyo hana haki ya kuendelea kuwa nao, ni bora awauze Burundi, kwa sababu huko ndiko ambako biashara ya kuuza viungo vya albino inafanya vizuri sana. Labda hiyo itabadilisha maisha yake kuliko ambavyo anaendelea kuishi na watoto wote wenye ulemavu wa ngozi. Ipo siku naye anaweza akaja kuuawa. Bibie pamoja na mume wake wakajipa moyo konde, wakavumilia, ukapatikana ujauzito wa tatu. Kwa pamoja wakashirikiana kwa miezi 9 tena kuweza kulea ujauzito mpaka bibi huyu alipokwenda kujifungua. Lakini huwezi kuamini, mambo yakawa vile vile kama ilivyokuwa kwa mtoto wa kwanza na mtoto wa pili. Mtoto wa tatu naye wakajifungua mwenye matatizo ya ngozi, yani mtoto wa tatu naye akawa ni albino. Lakini watoto wote watatu mwanamke huyu alikuwa akijifungua ni watoto wa kike, ila shida ni moja tu, watoto hawa wote ni maarubino. Kiukweli Hofu ikapamba moto kwenye maisha ya mwanamama huyu juu ya watoto wake wote watatu. Atawezaje kuwalea kwa amani ikiwa vyombo mbalimbali vikizungumza juu ya mauaji yakiendelea kwa watu wenye ngozi ya albino wakichukuliwa viungo vyao na wakiuliwa kinyama? Bibie akasema itawezekanaje, ataponaje yeye na watoto zake? Lakini mpaka sasa jibu kwake hajapata na halijapatikana pamoja yeye na mme wake. Kwa nini wanapata watoto wenye matatizo ya design hii wanapata watoto wenye uarubino? Mtoto wa kwanza, mtoto wa pili na mtoto wa tatu pia. Hapa pana jambo, na jambo lenyewe ni nini halijapatiwa ufumbuzi. Kwa sasa wanalea watoto zao kwa shida, kwa wasiwasi na kwa hofu kubwa, kwa sababu ya watu wabaya ambao wanahitaji kuwapata hawa watoto. Lakini si hofu tu alionayo na kuwaza baadhi ya mambo. Haya ni mambo ambayo kwenye maisha yake anasema mwanamama huyu yanamtokea kweli. Wanakuja watu wakiwahitaji watoto hawa, kama yuko tayari awauzie. Lakini kama hawauzii, wamekuwa wakimwachia vitisho vya hali juu kwamba siku moja watakuja kuwachukua watoto hawa kinguvu mbele ya macho yake. Kiukweli mwanamama huyu haelewi nini afanye, na wakati fulani anajiuliza, kwani kamkosea nini Mwenyezi Mungu? Mbona yote anayoyapitia haikuwa saizi yake? Majaribu anayoyapata, kikombe alichopewa na Mwenyezi Mungu si haki yake. Anahisi anapitishwa kwenye mtihani mgumu kweli kweli. Lakini jambo la ajabu na la kustaajabisha, mume wake amekuwa ni mwanaume wa kipekee sana. Hadi hivi sasa yuko pamoja naye, wameshikana bega kwa bega na mke wake. Ikiwa mawazo yametawala, hofu imetanda kwenye ndoa yao juu ya watoto zao. Na hii ndio ikapelekea mwanamke huyu kupata mawazo, ni bora anunue sumu kali aende kuwanywesha watoto zake wote watatu wafe, naye anywe afe, waziko kwa pamoja, kwa sababu anasema kwamba hayuko tayari kuona watoto wake wakiuawa kinyama, wakikatwa viungo mbele ya macho yake. Hapana, hilo jambo anasema yeye hakubaliani nalo. Ni bora awaue watoto zake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Dunia imechafuka, watu wanawasakama kila kona, pande nne ya dunia hii wanahitaji watoto hawa watatu. Na hiyo ni kutokana tu na imani mbalimbali. Anasema kwamba amesikia kwa watu wanasema kwamba kama watoto hao vikichukuliwa viungo vyao, basi vitaenda kutumika kwenye kazi mbalimbali, ikiwemo kuvulia samaki, ikiwemo kuchimbia madini na kupata pesa nyingi, hata kwa waganga kutumia kwenye kazi zao. Unafikiri atafanya nini? Watoto wote watatu, amani imetoweka kwenye ndoa yake na kwenye mtaa wake. Watu wanamnyosha vidole kwa kusema kwamba mwanamke huyu pamoja na mume wake wanalaana na wamelaaniwa kwa kupata watoto wenye ulemavu wa ngozi, yani maarubino. Haelewi cha kufanya. Anaomba wakati fulani msaada kwa serikali, labda impe ulinzi kwa yote anayoyapitia. Muda wowote na saa yoyote anaweza akakutana na janga kubwa kubwa kweli kweli kwenye familia yake. Hichi ni kisa ambacho kinaogopesha, kinasikitisha, kinaacha maswali. Hivi kweli mwanamke huyu na watoto zake kesho wataamka salama kweli? Nini unataka kuandika wewe ambaye umesikiliza na kutazama kisa hichi? Nategemea kuiona komenti yako hapo chini, lakini tukutane kwa wakati mwingine. Hii inaitwa Bongo Leo. Usisahau kusubscribe chaneli yetu